Karibu sana mtazamaji wa Kwetu House, ule muda wa kushuhudia nani shabiki wa kweli ndio huu. Wito ulitoka watu wakaitikia, na hii iliwahusu sana wale mashabiki wa soka. Ni safari ya Kwetu House, safari ya kumsaka shabiki wa kweli wa soka.
Maiki hiyo. Jina nani mwenzetu?
Baraka Magaka.
Baraka Magaka.
Magaka. Ndio.
Wewe mkazi wa eneo gani?
Kinondoni.
Hapa hapa Kinondoni.
Ndio.
Kwa hiyo kitaani kwako tu hapa.
Hapa kitani kwangu ndio.
Wewe shabiki wa timu gani?
Manchester United.
Hapa Tanzania timu una?
Kwa hapa Tanzania tuseme tu kwamba nafuata tu asili kwamba nyumbani wanaipendaga Yanga hivyo, lakini si mshabiki sana Yanga kwa sababu mambo mengi siyafuatiliagi. Najua tu wachezaji baadhi baadhi basi.
Wewe unaifuatilia Manchester kuliko Yanga. Wewe Manchester unaanza kuipenda lini?
Nadhani nianza kupenda kuanzia 2006.
Hebu nitajie sababu mbili kwa nini uliipenda Manchester na sio Chelsea au Arsenal au Liverpool.
Sawa. Nilipenda Manchester kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna mchezaji anaitwa David Beckham. Ndio.
2006 Beckham alikuwa Manchester.
2006. So David Beckham bana, Cristiano Ronaldo.
Sasa wewe
Changanya ile namba 7. Cristiano Ronaldo.
unapenda namba, kwa hiyo upendi nani mchezaji?
Yaani unajua kuna ile kwanza kushabikia na kuna ile kwanza kuiona timu. Ile kwanza kushabikia unafuatilia kila kitu.
Sasa wewe kipi ulianza kuiona au kushabikia au vyote kwa pamoja?
Mi nilianza kuiona afu ndo nikaishabikia. Kwa hiyo nilivyoanza kuiona ndo kuna sababu kama kina David Beckham, wakina Paul Scholes kipindi hicho.
Wewe miaka yote Manchester mchezaji gani unampenda kuliko wote?
Mchezaji ambaye anabakia kuwa anampenda siku zote ni David Beckham na Cristiano Ronaldo.
Kwa hiyo utakuwa shabiki wa Madrid sasa hivi kwa sababu
Ni shabiki wa Manchester kwa sababu umenizungumzia kwamba wachezaji ambao watabakia kuwa nawapenda kwenye klabu ya Manchester United ndio nikawataja hao.
Kuipenda timu ni pamoja na kuifahamu historia yake. Sir Alex Ferguson amekaa miaka mingapi Old Trafford?
Amekaa miaka 27.
Wewe timu gani ambayo uipendi kuliko zote England?
Timu ambayo sipendi kuliko zote ni Liverpool.
Kwa nini uipendi?
Ndio mahasimu wetu.
Shabiki wa ukweli ninayemjua mimi wa Manchester ana jezi yani kwa haraka haraka nikihesabu 15. Wewe kwa nini unazo mbili?
Unajua tunazungumzia kutokana na kipato unachokipata na matumizi unayoyatumia.
Jezi za Manchester nani Kariakoo ukiingia hata kama sio original.
Ile jezi sio kuacha ile, sio kuacha ile, mimi nachukua ile jezi ambayo ni inaweza ikafit kwa muda mrefu.
Original kabisa.
Hata kwenye mechi muhimu za Manchester United mimi naenda nayo.
Basi sawa.
Jackson Justin.
Jackson Justin.
Weka mic juu.
Naitwa Jackson Justin, ya.
Justin JJ.
Jackson, wewe unavyoonekana wewe nikikuangalia unaonekana shabiki wa Liverpool.
Hapana.
Kwa sababu unazungumza kinyonge sana. Unajua mashabiki wa Liverpool sasa hivi yani sauti mjini hawana kabisa. Wewe
Shabikia timu gani?
Mimi shabiki wa Chelsea.
shabiki wa timu gani?
Chelsea damu.
Kuanzia lini?
Eh?
Kuanzia lini?
Kuanzia mwaka 2003.
Wewe mwaka 2003 ulikuwa na miaka mingapi?
Tatu mimi. Kwa miaka kama 10 na miaka kama 10 na ya 10 na
Ulikuwa na 10. Mimi nakuchagulia tuseme ulikuwa na miaka 12.
ya.
Wewe ukiwa na miaka 12 ulikuwa unaijua kabisa Chelsea vizuri, unaangalia mechi zake.
Sikia kwa sababu gani? Kwa sababu mimi yani mimi nasomaga sana boli. Umeona eh? Kwa hiyo Chelsea niko na ndio naangalia, lakini sio mpenzi, lakini sema kupo naijua the way partially ile Chelsea naijua.
Ulianza kuwa deep lini sasa?
Eh? Deep deep niweza kumaliza tuseme kidato cha 4 ni mwaka 2000 na I think 2012.
2012.
Yeah.
Mchezaji wewe wa kwanza kabisa wewe kumjua ni kiundani wa Chelsea alikuwa nani?
Didier Drogba. Yeah.
Kwa nini ulimjua yeye? Hujaanza kumjua John Terry, hujaanza kumjua Lampard.
Yeah, Didier Drogba, listen, Didier Drogba kwanza yuko kwanza isitoshe kwanza ni Mwafrika, Ivory Coast. Umeona?
Kwa hiyo una bias.
Na?
Kwenda wachezaji wa nyumbani kwenu.
Una bias, unapendelea.
Hapana, kwa sababu mimi Mwafrika. Umeona?
Si ndio maana nimesema wewe unapenda.
Yeah, okay, ni Mwafrika. Then kitu ambacho nilikuwa napenda kutoka kwake alikuwa anajituma.
Kwa sababu wewe umempenda Mwafrika mwenzio na kaondoka Chelsea, kawaacha wazungu pale. Sasa
Ndio, si kuna kina Eto'o sasa hivi, kuna Eto'o wako, kina Bao hapo.
na kaondoka na yeye tu vile vile.
Nani? Eto'o bado hajaondoka, bado yuko Demba Ba yupo. Umeona? Kwa hiyo sasa
Wewe basi wewe mimi ndio maana nasema Chelsea uipendi wewe.
Mimi Chelsea naipenda.
Sababu Eto'o kaondoka kwenye ile klabu, alikuwa na mkataba mwaka mmoja.
Eto'o kaondoka.
Sikiza, hata makiondoka Demba Ba yupo, lakini hii ni kusema tulie kwanza tumalize kwanza ile swala la nani la Didier Drogba, umeona?
Drogba.
Didier Drogba pale kwanza isitoshe yeye alikuwa anaongoza pale, alikuwa anaongoza kumfunga Arsenal sana pale. Yani tukutana na Arsenal. Ndio alikuwa yani ndo nani? Ndo player ambao anapenda kutikisa nyavu za Arsenal vibaya mno, umeona?
Nyo.
Kwa hiyo sasa ile kipindi yani ile situation inavyotokea ile nilikuwa na feel yani Didier Drogba asipofunga sio nilikuwa najisikiaje yani. Kifika home mami ananiambia vipi Chelsea, naambia mama Drogba amefunga. Mwana kwa hiyo Chelsea yani Drogba nimetokea kumpenda sana. Pia kwa anajituma nini afu magoli yake kwanza mazuri sana.
Kwa sasa hivi umehamia Galatasaray.
Hapo no, niko Chelsea pale pale. Kwa sababu
Ulikuwa unampenda Drogba?
Sasa hivi wewe hero wako wa Chelsea nani?
sikiza. Naam.
Chelsea sasa hivi nani?
Sasa hivi Eden Hazard.
Hazard.
Na Hazard ndio namkubali kisu balaa.
Leo mimi zawadi zangu zote zinabaki hapa hapa. Labda wewe unaweza kuondoka nayo.
Okay. Sawa sawa. Ndio.
Nitajie wachezaji watano wa Azam.
Azam. Okay. Kuna John Bocco. Kuna Kipre Tchetche. Kuna nani tena huyo? Kuna wait kwanza.
Muda unaenda, kuna wenzio wanasubiri kule ujue.
John Bocco, shaenda kule kuna Kipre Tchetche, kuna yani hadi walisajiliwa sasa hivi au? Sababu kuna wamesajiliwa kutoka, kuna ambao wamesajiliwa kutoka Yanga, kutoka Yanga.
Kama nani?
Kama kuna Kavumbagu, kuna Domayo.
Mwingine. Mwingine
Even
Tukupe sekunde 10 kumalizia wa mwisho.
hawezi kupata.
Hawezi kupata kwa sababu ungekuwa unamjua ungeshamsema.
Jackson, tuachie maiki yetu hapo, tutawasiliana na wewe.
Asante.
Timu gani unashabikia kwenye Spurs?
Yanga na Arsenal.
Yanga na Arsenal. Yanga tangu lini? Unakumbuka lini ulianza kuipenda Yanga?
Kwa akili yangu, yani pale ninapoanza kushabiki shabikia mpira basi napenda Yanga.
Wakati huo unaanza kushabikia mpira, unaweza kukumbuka wachezaji wawili au watatu wa Yanga ambao walikusababisha wewe ukaipenda Yanga?
Yeah. Kuna Ali Yusuf Tigan, kuna Lunyamila, Sekloji Johnson Chambua, kuna watatu ndo
Wewe ukiachilia mbali wachezaji hao uliowataja hao, nitajie wachezaji wengine katika kizazi hicho wa Yanga kama watano.
tano wengine, kuna Kalimangonga, kuna Anwar Awadhi, kuna Salvatori, kuna Ali Mayai, kuna Shabani Ramadhani.
Safi sana. Safi sana. Wewe siku ambayo unakumbuka wewe Yanga imekufurahisha yani ukaenda nyumbani ukalala usingizi mzuri sana, lini ilikuwa?
Siku ambao tumemfunga mtani kwenye uwanja mpya kwa mara ya kwanza, mechi ya kwanza Yanga na Simba wanacheza kwenye uwanja mpya wa Taifa. Ya ile ilikuwa ndo siku yangu ya kwanza.
Unakumbuka mfungaji wa goli la Yanga nani alikuwa?
Ben Mwalala.
Kweli eh?
Ya, najua.
Na golini Yanga ile siku nani alikuwa?
Yanga alikuwa kipa mzungu Bensikovic.
Kweli?
Yeah.
Ile siku unakumbuka kuna mchezaji wa Yanga alionyeshwa kadi nyekundu ile?
Yeah.
Nani alikuwa?
Mfungaji wa goli Mwalala.
Simba je?
Simba alipewa, I think it was Boban.
Boban.
Yeah.
Mchezaji mwingine wa Simba alionyeshwa kadi nyekundu?
Nyekundu zilikuwa mbili.
Kweli?
Yeah, zilikuwa mbili tu kwa Yanga na Simba basi.
Wewe unajua sana.
Na siku gani Yanga ilikukera kabisa katika maisha yako? Yaani maisha yako ya kupenda Yanga. Lini Yanga ilikukera kabisa ukasema leo Yanga?
Yanga siku ambayo imenikera kabisa ilikuwa ni mechi na Mtibwa. Sikumbuki ni siku gani, ila ilikuwa katika kombe la ambao wanasema kama ngao Yeah, ilikuwa kama ngao hivyo alifanya. Yanga alifungwa na Mtibwa, goli alifunga za Olopazi. Yeah, hiyo mechi ilinikera sana kwa sababu Yanga alikuwa na kikosi kikubwa wakafungwa. Walikuwa na beki mpya ile Chikokote sijui.
Kwa mlivyofungwa juzi na Mgambo haikukuuma pia, maana mlikuwa na kikosi kikubwa lakini bado mkalala kwa timu ambayo inataka kushuka daraja.
Kwa ile na Mgambo haikuniuma kwa sababu kwa mimi nilitegemea matokeo kama yale.
Kwa nini?
Mlivyofungwa 5 na Simba.
Kwa sababu unajua
Huyu jamaa anaonekana anajua sana football.
kwa sababu unavyocheza na timu ambazo zinashuka daraja inakuwa ni kazi sana kuzifunga. Alafu timu kama Mgambo ilikuwa yani ni timu ambazo kwa uwanja kwao huwa wana matokeo mazuri kwa michuano, yani kwa miaka mingi ambao toka walipoingia kwenye ligi wanapata matokeo katika viwanja vya kwao.
Sawa sawa.
Bana, inatosha.
Mbona unaongea kwa unyonge namna hiyo? Weka mic hapo. Mashabiki wa mpira wanakosoa nyonge, mbona wewe mnyonge namna hiyo?
Hamna, kawaida, si unajua baridi baridi.
Jina lako nani?
Makumba Mohamed.
Makumba Mohamed. Ushai kuambiwa kwamba kuna mchezaji yoyote ambaye wewe jina lako limefanana naye?
Yupo.
Nani?
Mohamed Abutrika.
Na hapa Tanzania je?
Tanzania sina kumbukumbu sana kwa sababu sio mpenzi sana wa ligi ya Tanzania, to be honest.
Kweli? Timu gani unashabikia?
Kwa Tanzania hapa nashabikia Yanga. International nashabikia kwenye clubs nashabikia Manchester United.
Sasa mimi nataka nikupe tiketi ya kuingia kwenye Kwetu House, lakini lazima uchague timu moja. Timu gani kati ya hizo mbili?
Man U.
Sasa kwa nini wewe Yanga uipendi? Wewe Manchester hujawahi kufika, lakini Jangwani pale mpaka jezi naona ndani umevaa.
Ya, nimevaa Jangwani na kwa Tanzania ndo timu ambayo ikifanya vizuri nafurahia.
Sasa chagua moja, Manchester Yanga.
Ni Manchester. Yeah.
Wewe kwa nini Yanga uipendi?
Naipenda ila inatofautiana, unajua ligi yetu ya Tanzania inakuwa haipo promoted sana yani. Kwa hiyo imeniwia vigumu sana kuizoea Yanga kama nilivyoizoea Man U.
Za Man U msimu huu nani kafunga kwenye ligi?
Ilikuwa mwezi wa 8 Manchester na Swansea.
Nani kafunga?
Alifunga, I'm not sure, lakini nakumbuka kama ilikuwa ni Robin van Persie.
Goli la mwisho la Man United kwenye Champions League lilifungwa na nani?
Ilikuwa mechi na Bayern Munich. Alifunga Patrice Evra. Yeah.
Na ndio litakuwa goli lake la mwisho kwa sababu Evra anaondoka da, au sio?
Hapana, jana kuna tetesi, kuna habari nilisikia, sio tetesi, kwamba Evra amesaini mkataba mwaka mmoja kuendelea kuichezea Manchester United.
Kwa hiyo habari za Manchester unafuatilia sana.
Kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Unapenda bado Evra endelee kucheza namba 3 au unadhani Manchester inahitaji namba 3 mwingine?
Yeah, mi binafsi napenda Evra aendelee kucheza Manchester kwa sababu ukiangalia Manchester wachezaji wengi kwenye ukuta wa nyuma wale wa Kongo wameondoka. Kwa hiyo ni vyema msimu huu Evra akabaki aendelee kuwaongoza kwenye safu ya ulinzi pale Man U.
Kweli
Yeah.
Nakubali sana.
Asante.
Umeanza kushabikia mpira lini yani kikamilifu kabisa yani?
Mie mpira nimeanza kushabikia tuseme 2002 nimeanza kushabikia na Christopher Leonard.
Kwanza jina lako nani? Chris.
Christopher Leonard. Timu gani wewe?
Timu hapa mimi nashabikia Azam.
Kweli?
Azam. Umesema umeanza kushangilia mpira lini?
2002 ndio kujua mpira ile kidogo kwa
2002. Wakati huo unashangilia timu gani?
Sasa Azam ilikuwa haipo wakati huo
timu nilikuwa nashangilia Simba. Sema Simba naye nilikuwa nashangilia sababu wazee tu ndio wazazi wetu walikuwa wanashabikia Simba na sisi ikabidi tufuate tu wazazi.
Wanasema ushabiki wa mpira unaweza ukabadilisha dini, lakini ushabiki wa mpira usibadilishe. Wewe ilikuwaje? Nini kilikutoa Simba kuhamishia Azam?
Na mimi kichwa ni Simba. Sasa mimi Simba nilikuwa nashabikia tu, lakini sina ushabiki kusema sijui mpira sijui Simba wanacheza na Yanga niende. Nilikuwa sina nilikuwa nashabikia tu wazazi wangu bana, kipindi hiko akizunguka na mimi nashabikia. Lakini sasa hivi ilivyokuja Azam, ilivyokuja timu ya Azam, kwa hiyo mpira wake kidogo Umenipendezesha kila mechi ikienda na kila mechi mimi nikienda sijui Tanga sijui wapi mimi nakuwepo.
kama hivi. Wewe ushawahi kusafiri na Azam? Kweli?
Kweli.
Mechi gani ambayo unaikumbuka kwamba uliumia kwamba leo da kaumia kabisa kwamba Azam imefunga? Mechi ipi?
Mechi za mimi mwenyewe nakuaga mshabiki tu kwanza mpira nakuaga mshabiki kwa hata mpira ile kuangalia ile. Kwa nikisikia nimefungwa ndio nakuwa naumia.
Kwa wewe unaenda uwanjani unashangilia, unapiga makelele lakini mpira uangalie.
Mpira nakuwa muda wa kuangalia sina sababu mimi kwa mshabiki. Kwa ule muda ule nakuwa sina sababu nakuwa
Kaona goli la mwisho la msimu huu uliomalizika la Azam kafunga nani?
Goli la mwisho. Kipre Cheche.
Na uhakika mechi mchezo wake.
Mechi cheza wapi? Mbeya City. Mbeya.
Kweli eh?
Asante.
Twa Mansur Seif Mansur.
Mansur. Wewe shabiki wa timu gani?
Hapa Bongo shabiki wa Simba, Ulaya shabiki wa Manchester United.
Sasa wewe kwa nini timu zako zote zimefanya vibaya?
Kufanya vibaya kwa labda nianze na United. Kufanya vibaya kwa Manchester nafikiri sababu kubwa watu wengi wanasema ni kocha, lakini kwa mimi siamini kwamba Moyes alikuwa ni kocha mbovu. Moyes alikuwa ni kocha mzuri, isipokuwa kwa mtazamo wangu na upeo wangu wachezaji wa Manchester wengi ni overage, alafu wengine viwango vimepungua. Kwa sababu ukimchukua mtu kama Rio Ferdinand, mtu kama Vidic, ukimchukua mtu kama Patrice Evra, mtu kama Michael Carrick, wana muda mrefu ametumika kwenye timu na isitoshe
Sasa wewe umesema wachezaji wengi. Lakini na mimi nilikuwa nakungoja hapo hapo.
ndio
Ulipohesabu hapo wachezaji wanne tu mimi ndo naona.
nilikuwa naendelea kutaja lakini umenikatisha.
Twende, taja wengine.
Kuna Michael Carrick, kuna Darren Fletcher, ukija kama mtu kama Rooney ni umri mdogo, lakini ukiangalia katumika sana kwenye timu. Kwa hiyo amechoka.
Kachoka.
Inabidi kocha anayekuja afanye usajili mzuri, alete wachezaji wapya. Nafikiri
Lakini ujue Rooney msimu huu ndo kaibeba United ujue.
kwa mimi sidhani kama kaibeba kihivyo, isipokuwa kajitahidi fulani, kaonyesha uwezo fulani kwenye timu, lakini hakuonyesha msaada mkubwa kihivyo.
Nakupa nafasi wewe usajili wachezaji Simba ili wairudishie hadhi yake, wachezaji gani utawasajili?
Okay, kwanza kabisa Simba kwa sasa hivi wanahitajika kwanza wasajili beki namba 2, kwa sababu Nasoro Masudi Cholo mara nyingi anakuwa injured, kwa hiyo atakiwa apate mtu wa kumsaidia ambaye ana uhakika. Alkadhalika upande wa beki namba 3 inatakiwa pia aongezwe beki mmoja, alafu pia beki wa kati kati ya Musoti na Owino anatakiwa pia aongezwe beki mwingine wa kati, kwa sababu kuna injury hapa katikati. Ukiangalia kama yule beki yule ambaye ametoka Rwanda kama sikosei, Gilbert Kaze ana injury za mara kwa maana nafikiri wangemwacha wangetafuta beki mwingine. Halikadhalika kwenye sehemu ya midfielders itakiwa Simba waongeze viungo kama watatu. Upande wa namba 6 kumsaidia Jonas Mkude, halikadhalika kwenye midfield na pia kwenye striker, kwa sababu Tambwe ni striker ambaye yuko peke yake, kama anaumia Tambwe hakuna mtu ambaye anaweza kumcover. Mtu kama huyu mchezaji ambaye alikuwa Marekani ni Mtanzania ambaye yuko hapa, mara nyingi ndo anakuwa substitute ya Mistambwe, jina kidogo limenitoka.
Mombeki.
Mombeki si aina ya striker ambaye anafaa kuchezea Simba, mzito, ball control yake ndogo, uwezo wa kumiliki mpira mdogo, uwezo wa kufunga, anaweza kupata nafasi 3 4 akafunga nafasi moja. Kwa hiyo striker aina hiyo haitakiwi. Ukiangalia Simba ni timu kubwa, inatakiwa wapate wachezaji wenye hadhi na wenye uwezo wa hali ya juu.
Wewe mchezaji gani sasa hivi Simba unampenda kuliko wote?
Simba nampenda mtu mmoja anaitwa Jonas Mkude, engineer. Ni midfielder ambaye anaizimikia sana, ni mtu ambaye anacheza mpira kwa majukumu yake. Anacheza ile hold midfield ambayo inatakiwa kucheza kwa viungo wa kisasa. Ni namba 6 ambaye anajiamini, ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, ana uwezo wa kudrive, ana uwezo wa kumark. Yaani mtu ambaye kusema kweli anastahili kuwepo Simba.
Simba hiyo mbovu, hiyo Simba ambayo unasema haijacheza vizuri, hawajafungwa na Yanga na wameifunga Yanga mara moja msimu huu.
Ndio. Ya unajua hizi mechi za Simba na Yanga si mechi za kuzitabiri sana, au ni mechi za kusema kwamba kutokana na ubovu wa Simba. Unajua Simba hata ikiwa mbovu inaweza kuifunga Yanga. Yanga
Mbona Yanga ikiwa mbovu mkaifunga 5?
ile Yanga kufungwa 5 kwa Simba ni makosa ya, naweza nikasema ni uongozi ama ni makosa ya kocha kupanga formation.
Mchezaji gani wa Simba wa Yanga ambaye Simba imemsajili mara ya mwisho wewe unamkumbuka?
Ni Kigi Makasi nakumbuka ndio alikuwa mchezaji wa mwisho.
Anacheza sasa.
Basi wewe kura yangu mimi nakupa.
Nashukuru. Tuwekee mic hapo tutawasiliana na wewe.
Okay, sure.
Unakaa wapi wewe?
Ilala.
Unapenda Yanga wewe?
Yeah.
Umeanza kupenda Yanga lini yani?
Yanga wakati huo unaipenda Yanga ipi? Unaweza ukataja Yanga ipi ambayo wewe ilikufanya kweli hii Yanga sasa ndo timu yangu?
Yanga ambayo naipenda mimi ni Yanga ambayo ya Mohamed Hussein Machinga.
Toa sauti.
Sauti eh?
Mohamed Hussein Machinga. Wengine labda wenzake ambao walikuwa wakicheza nao wakati huo unaweza kuwakumbuka?
Wachache labda.
Tajia hata watano hivi.
Hata watano. Okay. Alikuwa Mohamed Hussein Machinga. Kwa namkumbuka Ildefonso Mlima na Sanifu Lazaro Tingisha.
Yanga imeondokewa na wachezaji wake nyota wawili. Didier Kavumbagu pamoja na Domayo. Unadhani nani anaweza akafiti kuziba nafasi za wachezaji hao wa kigeni au wazao?
Ukiangalia kwa hapa Tanzania, mimi nafikiri sijamuona tena striker mwingine.
Boko?
Striker Boko. Boko ni striker lakini yani sijui kwa mimi kama anaweza akafiti katika mfumo wa Yanga.
Basi sawa.
Asante.
Tuachie maiki yetu hapo.
Mimi naitwa Okeche Okeche.
Okeche Okeche.
Eh.
Wewe?
Ndio. Masai.
Wewe unatokea wapi?
Kwa kuzaliwa au?
Kuzaliwa, kuishi.
Ndio, kuzaliwa Longido, sema kwa hapa Salama niko Kimara. Ndio.
Unapenda timu gani wewe?
Sema kwa hapa Tanzania napenda timu yangu iko kijijini. Nimeanzisha mwenyewe. Ndogo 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 hivi.
Hujawahi kabla hujaianzisha hiyo timu hujawahi kupenda timu yoyote?
Kwa hapa Tanzania? Tanzania alikuwa anapenda Simba.
Umeacha kuipenda lini?
Baadaye ndo nikaamua kwenda Ulaya kwa Manchester. Wanashangilia yenyewe.
Wewe Simba umeachana nayo?
Ndio wanazingua.
Umeacha lini kuipenda Simba?
Simba naacha yenyewe mwaka juzi.
Umeanza kuipenda Manchester United mwaka gani? Yaani unaweza kukumbuka kizazi kipi? Kizazi cha timu ipi? Yaani unaweza kukumbuka baadhi ya wachezaji?
Ilikuwa mwaka mmoja kabla Sir Alex Ferguson hajaondoka. Kabla. Wakati wamechukua kombe Man City. Ndio nikaanza yenyewe. Mpaka ile dakika ya mwisho kabisa ile pale goli anafunga Man City, jamaa ndo anachukua nani? Kombe, iliumia sana yenyewe.
Sawa.
Ndio.
Haya.
Namaliza.
Asante.
Unafahamu nini kuhusu Kwetu House?
Kwetu House najua hii hapa kwa sababu ni Azam TV wameandaa yenyewe wale mashabiki wa mpira. Si ndio? Anatafutwa mmoja na nafikiri ndo atakuwa shabiki namba moja Tanzania ya mpira wa miguu.
Na unaamini wewe unaweza ukawa shabiki namba moja?
Ndio. Naweza nikaamini.
Kwa nini?
Sinajua mpira.
Wewe unaamini unajua mpira?
Hata ukiniweka uwanjani najua kucheza.
Unajiamini kabisa
Ndio. Ndio naamini.
Sawa.
No problem.
Tuachie maiki yetu.
Same view.
Azad.
Mimi naitwa Hamidu Rashidi.
Hamidu.
Yeah.
Hamidu Rashidi.
Yes.
Tokea wapi Dar es Salaam hiyo?
Niko Mikocheni.
Shabiki timu gani?
Azam.
Azam.
Yes.
Anzia mwaka gani?
Mwaka 2009.
2009. Kabla hapo ulikuwa hushangilii timu yoyote Tanzania?
Kwa bado. Kwa bado sijaanza kushangilia timu yoyote Tanzania tofauti na hii ambayo nimeanza kuchipukia sasa hivi kaipenda Azam.
Uliwezaje kupenda timu ambayo haikuwa na mafanikio kiasi hicho?
Yaani nilitokea tu nilipendezewa katika moyo wangu kwanza kuipenda Azam kulingana na jinsi ilivyokuwa inafanya.
Kabla ya Azam hujawahi kupenda timu nyingine yoyote?
Hamna bado.
Kweli?
Ndio.
Wewe umeanza kupenda mpira lini? Mwaka gani?
Yaani kuupenda mpira kwanza nimekuja kuupendea Dar es Salaam hii.
Mwaka gani?
2009.
Wachezaji ambao walikuwa wanawika kipindi ambacho wewe unaanza kushabikia mpira walikuwa kina nani?
Yaani kwa Azam nilikuwa kina John Bocco. Ni hao, yani huyo ndio nilikuwa namkumbuka yani zaidi. Lakini kwa sasa hivi ndio wachezaji wengi ambao kidogo nawafahamu fahamu.
Sasa
Unakumbuka John Bocco amecheza misimu mingapi Azam?
John Bocco amecheza misimu asilimia yote.
Wapi sasa hiyo yote?
Katika mzunguko huu waliocheza sasa hivi au
Misimu, sio mechi, misimu.
Misimu. Kumbuka kama misimu mitano hivi.
Asante.
Tutawasiliana na wewe.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Maliki Sabdati.
Nani?
Maliki Sabdati.
Maliki.
Yeah.
Maliki.
Maliki, umewahi kucheza mpira?
Nimecheza.
Timu gani umecheza?
Nimecheza Uswahilini lakini.
Ah, Uswazi hujawahi kufika level ya juu.
Level ya juu sijafika.
Wewe shabiki wa timu gani? Wewe Yanga.
Mie Simba.
Simba, mbona unafanana na mashabiki wa Yanga?
Hapana, mimi siwezi.
Wamekaa kijeuri jeuri hivi.
Hapana, mimi ni shabiki wa Simba.
Umeweza kupenda Simba mwaka gani?
Takribani kama kuanzia miaka 2002 kuja juu.
2002.
Kwa maana yake 2000 mpaka 2014.
Yeah.
Haraka haraka sana, haraka haraka sana, hebu niambie wachezaji magoli matano mliowapiga wale Yanga siku ile walifunga nani nani nani?
Alifunga Emmanuel Okwi, alifunga Juma Kaseja, alifunga Boban na Felix Sunzu.
Bwana Range, umesikia washabiki walofunga? Kaseja,
Kaseja Okwi alifunga magoli mawili, labda tukukumbushe tu.
Kaseja, Okwi alifunga magoli mawili.
Na mwingine?
Ni kweli.
Lingine alifunga Sunzu, lingine alifunga Mafisango marehemu, lingine akafunga Kaseja.
Funga yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa umekosa.
Bwana wewe Simba unaijua sana. Simba imeanzishwa mwaka gani?
Kwa kweli kwa mwaka nimesahau.
Hivi ukiambiwa siku moja Simba ifungwe goli 6 pale, ifungwe na kati ya Mbeya City, Azam au Yanga, utakubali timu gani? Ikupige 6 pale mbele za watu.
Yaani timu ambayo labda Azam ninaweza nikakubali.
Unaweza ukakubali kupige 6. Yanga je?
Yanga kwa kweli siwakubali sana sana.
Wataongea sana mjini. Bwana poa.
Sawa sawa.
Swala la mwisho labda kabla hajaondoka.
Yeah.
Mwaka 2003 Simba ilifuzu kwa hatua ya robo finali ya klabu bingwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Walipangwa kundi B.
Yeah.
Unaweza kukumbuka timu zingine zilizopangwa nazo?
ASEC Mimosas na nani? Young Highlanders.
Network imekata.
Yeah.
Bwana poa. Unaitwa nani vile?
Asante sana.
Maliki Sabdati.
Maliki.
Samdati.
Sabdati.
Sabdati.
Yeah.
Ni B hapa.
Bwana poa Maliki.
Maliki, tunashukuru sana na tunatumai tutawasiliana na wewe.
Haina shaka. Haina noma. Haina shaka.
Ya.